Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Bado moja. Hapo hapo hujalipa kadi yako ya wanachama. Alafu sauti ipo juu, bado moja. Bado moja inapatikana vipi hilo? Tusitegeane kutafuta furaha ya timu yetu. Tuliichagua Yanga wenyewe. Yaani hamna kitu mimi kiukweli kinanifanya nijisikie vibaya kama unakwenda kwenye press kama bwana kagusie kidogo na wanachama wajisajili. Hivi nyie muioni timu ipofikia sasa hivi? Yaani wewe kama hutaki kulipia ada yako ya wanachama, usupport maendeleo ya klabu yako, unataka kufanywa nini sasa? Uongozi umejibana huu, umeenda kusajili top players kweli kweli, wachezaji wakubwa. Kesho na kesho kutwa, baada ya miezi mingapi hapa mnaanza kula bana. Yaani sisi Yanga tushakuwa wanyonge sasa. Yaani Yanga ushakuwa mnyonge, unaomba Mungu Max asicheze vizuri ili Waarabu wasimtake. Mambo ya wapi haya? Yaani timu bana sasa Pacome anapocheza hivi watamchukua huyo. Lipia wanachama. Klabu hiyo na hela abaki Pacome. Wewe unakaa kijiweni kutwa unaleta mijadala kwenye magrupu ya WhatsApp. Huyu yao yao huyu sijui kama tadumu timu yetu. Tuombe tu Mungu. Mungu vipi sasa? Wewe ulipii wanachama 24,000 utaki kutoa. Pale tu Mungu bana yao yao huyu. Sasa kwa hiyo acheze chini ya kiwango ili abaki. Hatuwezi kufikia huko. Hii timu inabidi ya compete na hao wanatuchukulia wachezaji wetu huko, sijui mapiramidi huko tu compete huko. Wale sio wanatuzidi kwenye nini sha? Financial tu, si ndio bwana? Na sisi Yanga ndio tuna nafasi, mashabiki wenyewe na wanachama, kutengeneza msuli imara wa kiuchumi wa klabu yetu. Hapa mnaposikia sauti hii sasa hivi jamani, mimi nimepewa measure nyingi za kufanya. Sio kwenye magrupu ya WhatsApp tuanze kutoana, sijui nini, hatutaki kufika huko. Hizi burudani unazoshangilia za Yanga, hizi burudani gharama ndugu zangu. Ji mtu kama la Stephane Aziz Ki lile mlitazama hivi hivi lile. Gharama lile jitu ukaa nalo. Signing fee yake inatisha, mshahara wake unatisha, bonus zao zinatisha. Aziz Ki anafika pale, anarudi hatua mbili, anapiga faulo. Wewe kwenye TV unaona mpira ka uchopu. Ule mpira una power. Yule mtu yuko vizuri. Kumiliki huyo mtu gharama kwelikweli ndugu zanguni, sio utani. Sasa wewe unakaa zako mtaani, hutaki kulipia kadi yako ya wanachama, hutaki kulipia kadi yako ya shabiki 17,000, alafu unakuwa hodari. Tena ulipokuwa huna aibu unaona na grupu la WhatsApp Yanga Bomba. Yaani mtu alipii wanachama alafu anakuwa grupu admin kabisa Yanga burudani. Anaweka pale na mimba yake, haya jamani kesho Chamazi. Sasa huyu Yanga gani huyu? Tulishaambiana Yanga this time tunatambuana kwa kuwa wanachama. Na wanachama tushapewa mfumo, tuwe na kadi zetu zilipie. Haya, kuna watu hao wamelipia mwaka jana. Yaani kama Yanga ishaisha. Yaani mtu kalipia wanachama mwaka jana, mwaka huu amekunja 4. Eh bana, twende basi benki zipo karibu hizo hapo, nendeni mkajisajili. Yaani mtu mpaka tubembelezane. Yaani uongozi ulete kina Maxi, ulete kina Pacome, bado utakuja kubembeleze bana, sana nenda pale kwenye benki kalipie burudani. Hatuwezi kuwa Yanga namna hiyo jamani. Ni waombe mashabiki wa Young Africans. Sasa hivi kila mmoja amwambie mwenzake na sio kubembelezana. Bwana wewe unataka burudani ya Yanga. Hii timu sasa hivi tunakwenda kumechi na Almerrikhi hapa. Watu wanapiga hesabu, hii timu ikacheza nusu finali. Hii timu ina nguvu. Nilitoa takwimu siku moja pale nikawaambia last season mpaka tunacheza hatua ya finali ya CAF Confederation. Hii mlipata sio kama hii ni exclusive na hapa leo. Last season kutoka mechi ile ya Zalan, ukijumlisha zile mechi mpaka unafika mechi ya finali na Usma, bonus peke yake. Jamani, nazungumzia bonus peke yake, klabu ilitumia 1.3 billion bonus, yani kutoka mechi na Zalan pale. Wewe zichange zile mechi zako, zihesabu mpaka finali, bonus hela ambayo imetoka imeenda mifukoni mwa wachezaji 1.3. Last season makusanyo yetu ya kadi ya wanachama ni 1.5 billion. Kwa maana yake unaona wanachama waliplay part yao kwa timu icheze finali ya CAF Confederation. Kimahesabu, yani kwamba bajeti ya wanachama msimu uliopita iliwasaidia viongozi kulipa bonus timu ikacheza finali. Ndio hesabu rahisi. Sasa kama utamu ule mnataka uhamie kwenye Champions League, alafu kazi yako ni kuunda magrupu ya WhatsApp, kulipa utaki. Tunachezaje hiyo finali sasa? Jukumu la kuijenga Yanga bora, Yanga tishio, Yanga inayogopeka Afrika linaanza na wewe mwana Yanga. Wewe ndio Askari namba moja wa kuitetea klabu yetu. Na hauitetei kwa kushika mtutu wa bunduki. Unaitetea kwa kushika kadi yako ya wanachama. Nimeshailipia. Kama mwaka jana nililipa, mwaka huu nimesha renew. Uongozi umetengeneza njia nyingi kweli kweli. Yaani haya mabenki haya yapo kila sehemu. Yaani wewe tu hutaki kuisaidia klabu yako, hutaki kuifanya klabu yako iwe kubwa. Hapa kurugenzi wetu ya wanachama inafanya kila jitihada. Na nimezungumza nao hapa, wanaandaa muundo mzuri wa kuwafikia wanachama huko walipo waweze kuhamasisha. Lakini hili jambo lio la mwisho. La kwanza timu yenyewe tuhamasishe sisi na mafanikio. Hauwezi kuwa unaota kucheza group stage, wewe hutaki kuwa mwanachama. Hutaki kulipa kadi yako wewe mwanachama. Alafu unakaa unasema yani tuna muda mrefu kwa kucheza hatua makundi. Safari hii Max atupeleke, hakupelekaje sasa? Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga Africa, niwaombe wanachama wa Yanga. Hapa tunapokwenda kwenye mchezo huu wa kihistoria kwetu sisi, tuonyeshe pia nguvu yetu kwenye kulipa ada zetu za wanachama. Yaani tulipe afu kiasi cha kwamba wewe ukiwa kwenye group unasema mimi mwanachama nimeshalipa na namba yetu ishafika hii, sasa hivi tuna bilioni 3 pale, hii timu ikacheze finali na inshallah tutafika. Yaani tu play tu jukumu letu. Tulipe pale, mwaka jana 1.5, mwaka huu tu double. Bwana tulicheza Confederation, sasa hivi tunacheza Champions League, tu double hii. Tuhamasishane, tupate bilioni 3 hapo. Bilioni 3 hiyo hapo hiyo. Engineer, peleka hii timu finali. Hamna excuse hapo. Tunakwenda. Sababu player tunao. Pia tuongeze nguvu sisi wanachama na mashabiki. Kwa maana nilisema hili hapa hapa ambako watu tumekaa na shauku na hamu ya kuona timu yetu icheze hatua ya makundi. Shauku yetu, hamu yetu iendane na vitendo vya kulipa ada zetu za wanachama. Kama hukujisajili, sajili sasa hivi. Kama ulijisajili mwaka jana, Yanga haijaisha, Yanga bado ipo, renew kadi yako. Kuwa mwanachama hai, tuisaidie timu yetu kwa pamoja kuipeleka mbele. Kufikia hapo napokea maswali matatu kabla sijafunga mkutano huu. Karibuni. Maswali hamna eh? Karibu.
Umezungumzia kuhusiana na wanachama.
Jitambulishe kwanza, nani, unatoka wapi, nikujue. Eh?
Sawa, sawa. Naitwa Lugano Israel kutoka EFM Radio.
Lugano kutoka EFM.
Jambo lakini. Bwana, ni kuhusiana na swala la wanachama.
Asante.
Umesema mwanachama mtamsaidia ambaye akifika sehemu amekwama mtamsaidia. Kwa upande mmoja ama mwingine kuna mtu ambaye atakuwa ameelewa kabisa kwamba wanahusika kwenda Kigali ni wanachama tu na sio mashabiki wa kawaida ambao hawana wanachama na Yanga.
Sidhani kama ilieleweka hivyo, lakini kama ilieleweka hivyo acha ni clarify vizuri. Jambo la kwanza shekhe, ambalo la muhimu, sisi Yanga ukituuliza tungetamani wanachama wote tuondoke nao ambao wana kadi zao, yaani ambao wamejisajili, tungetamani hao tuende nao Rwanda, lakini kwa sababu tupo kwenye kujenga hamasa, wewe ukiwa ni mwana, ndio nimesema mwanzoni, mshabiki, mwanachama na Mtanzania ambaye unapenda mpira. Yaani inawezekana wewe uipendi Yanga, lakini unapenda burudani ya Kigali ukaione hiyo mechi. Ruksa, piga namba za simu 0754 346698, lipa 150,000, tarehe 14 tuko njiani tunaondoka. Nikaa sawa eh?
Imekaa sawa.
Lakini pia watu walipe ada za wanachama. Swali la pili. Karibu. Karibu shehe.
Okay. Mimi naitwa Jadu.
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 Jado.
Jadu.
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 Jadu kutoka Mpenja TV.